Basi asanteni sana ndugu zangu. Asanteni sana wababa wa kivita na historia ya dunia na wote basi ambao umeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya kuungaunga, maisha ya michongo michongo. Tupo sisi kama hatupo, lakini tulikuwepo kotokako ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Mashariki ya Kati wameamua basi wao kwa wao kukubaliana kuto kukubaliana katika ya kwao, wameona njia pekee basi ya wao basi ni kumalizana. Ndugu yangu Said Mohamed Omari aka Mudiso kutoka upande wa kusini huko mwa Tanzania aliniambia kwamba watu wanauana sana, watu wanamalizana sana, watu wanachukiana sana, watu wanakorogana sana kwa sababu watu hawamuogopi Mwenyezi Mungu. Lakini pia vile vile ukizungumzia mtaala walimu wa jadi au mtaalamu mbali mwanafunzi huyu wa Mwami Lokoko anakuambia kwamba basi watu wanauana, watu wanapigana, watu wanamalizana kwa sababu watu wameuacha ukweli, watu wameuacha ukweli. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, nipo kama sipo, lakini nilikuwepo nkotokako. Ni amani amani kama mbinguni na amani hiyo iko mbinguni peke yake, basi maeneo mengine amani hiyo hakuna. Sasa basi Mashariki ya Kati tulisikia taarifa muhimu ambazo zilitoka tangu mwanzo kabisa ya kwamba makombora ambayo yalivurumishwa na Waajemi, nazungumzia makombora ambayo yalivurumishwa na taifa hili la Irani, Waajemi hawa. Kumbuka Irani sio Waarabu, hawa ni Waajemi. Umeona, ambaye katika historia ukisoma vitabu utawakuta umeona walisumbua sana, walisumbua sana miaka hiyo 2000, miaka 2000 hiyo iliyopita, tunasema mpaka sasa ni miaka 4000 iliyopita, walisumbua sana ndugu zetu Waajemi. Lakini sasa huenda kwa sababu mkondo unafata maji na mkojo mdogo mdogo mara nyingi ndio unaoanisha nini, nadhani mnanielewa. Sasa Israeli alionjeshwa kidogo. Israeli alionjeshwa kidogo, alipigwa kidogo, alipigwa kidogo za uso, na taarifa ambazo zimetoka zikadai ya kwamba asilimia 99, asilimia 99 ya makombora ya drones zote hizo suicide drones ambazo zilikuwa zilitumwa zilizuiliwa kwa asilimia 99. Ai, hii ni hatari ndugu zangu hii. Asilimia 99 ya drones zote ambazo zilikuwa zimetumwa kwenda Israeli zilizuiliwa asilimia 99. Unaweza ukajiuliza lakini pia tufahamu kwamba Israeli, Marekani alikuwepo pale na Uingereza alikuwepo pale na Ujerumani alikuwepo pale na Israeli alikuwepo, na Israeli na mifumo ya ulinzi karibia mitatu. Kuna hiyo Iron Dome huko pale mfumo wa ulinzi, kuna hiyo David Sling upo pale mfumo wa ulinzi, na mifumo mingine ya ulinzi ambayo ni hatari zaidi ilikuwepo pale. Kwa ujumla wake mashambulizi zaidi ya 500 ambayo yalifanywa tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2024 ni asilimia 99 ya mashambulizi hayo yalizuiliwa. Yalizuiliwa. Sio mchezo. Sio mchezo. Yaani sio ukafikiri ni mambo ya kawaida, yalizuiliwa. Kwa hiyo taarifa ambayo tulizipata ni kwamba hakuna mtu hata mmoja aliyeuawa. Cha kwanza, hakuna mtu hata mmoja aliyeuawa isipokuwa kuna kambi mbili za kijeshi ambazo ziliharibiwa vibaya. Hakuna mtu hata mmoja aliyeuawa. Lakini kisasi hiki kimekuja baada ya Israeli kuua watu 12, kuua raia 12 wa Iran katika ubalozi mdogo huko Damascus nchini Syria. Tunaelewa? Nchini Syria. Kwa hiyo Israeli wamesema wao kama wao watalipa kisasi, na taarifa ambazo zimekuja ambazo sio rasmi zinasema kwamba Israeli kama Israeli wamejiondoa, wanafikiria kujiondoa, wanafikiria kuahirisha operation yao katika mji wa Rafah. Wanafikiria kuahirisha operation yao katika mji wa Rafah ili wajikite zaidi katika kulipa kisasi. Lakini pia vile vile Irani wamesema kwamba wao kama Myahudi wa michongo michongo atathubutu, atadiriki kuishambulia tena Irani, huenda basi mashambulizi yakawa ni makubwa zaidi, mashambulizi yakawa ni makubwa zaidi kwa Israeli kuliko yale ya awali. Na taarifa ambayo wametoa wao Irani wamesema kwamba malengo yameshakamilika.
Malengo ambayo walikuwa wamejiwekea wao kwamba wameshafanikiwa, wameshafanikisha malengo, na wanasema kwamba wao hawataendelea tena mashambulizi mengine kwa Israeli mpaka pale ambapo Israeli itakapowachokoza. Kwa maana yake chokoza nyuki ule ugali. Chokoza nyuki ule ugali. Kwa hawana muda wa kulemba mwandiko. Na unalembaje mwandiko kwenye taarifa kwenye barua ya msiba? Unalembaje mwandiko kwenye barua ya msiba? Sasa taarifa, lakini taarifa zimekuja kwamba hapana, hapana, sio kweli kwamba eti hamna raia hata mmoja ambaye ameuawa. Sio kweli kwamba eti hakuna raia hata mmoja ambaye ameuawa, sio kweli. Ni wazi kwamba wapo raia wameuawa. Taarifa ambazo sio rasmi inasadikika. Taarifa hizi zimetoka katika vyombo vya habari katika ulimwengu wa Kiarabu huko Mashariki ya Kati. Taarifa zimetoka huko Mashariki ya Kati, katika vyombo vya habari vya Mashariki ya Kati, ya kwamba Israeli wamepigika mno, wamepigika mno, wameteseka mno. Kwa sababu kumbuka inazungumza kwamba Israeli wametumia karibia bilioni 1, bilioni 1.3, bilioni 1 na milioni 300. Nazungumzia dola za Kimarekani, tunazungumzia trillions of money in terms of Tanzanian shillings. Wametumia bilioni 1, ndio ujue shughuli jinsi ilivyo, sababu kumbuka yale madude ambayo Israeli na Marekani wanatumia ni madude yale ya ulinzi, yale ni madude mazito, madude ambayo yenye gharama kubwa sana, ni very advanced weapons ambayo inatumika kwa ajili ya kuzuia makombora ama mashambulizi kutoka sehemu yote ile. Sasa wametumia. Asante. Kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba Israeli amepigika vibaya, yani amechafika, amechapika sana. Umeelewa eh? Lakini hawataki kuweka ukweli hadharani. Lakini tunafahamu kwamba taarifa ambazo tunazokupa ni taarifa ambazo zinaweza kusadikika. Taarifa ambazo tunafahamu mpaka sasa, tunafahamu kwamba hakuna madhara makubwa ambayo yametokea. Hakuna madhara makubwa ambayo yametokea ndani ya taifa la Israeli kutokana na mashambulizi ya Irani. Hakuna madhara makubwa ambayo yametokea. Lakini vyombo vyao wao wenyewe kutoka Mashariki ya Kati, ambazo taarifa hizi hazijathibitika. Taarifa hazijathibitika. Wamedai kwamba wanajeshi 40 wa Israeli wameuawa. Na viwanja na military bases hizi, yani kambi za kijeshi 4 zimeshambuliwa. Wanajeshi 40 wameuawa. Kumbuka kuna watu ambao wanasema kwamba kuna watu hawaamini kama kabisa kwamba kweli eti mashambulizi yote yale ambayo ameyafanya Irani kwamba hayajaleta madhara kabisa kabisa. Kuna watu hawaamini hicho kitu, hata uambie nini, watu wako wanaamini kwamba Israeli imepigika vibaya na watu wamekufa, miundombinu, yani watu wanaamini kwamba taarifa kwamba Israeli anaficha taarifa, Israeli azungumzi ukweli juu ya kile ambacho kimetokea tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2023. Wanaamini kwamba Wayahudi hao wanaficha taarifa. Ukweli ni kwamba Israeli ameathirika vibaya sana, Israeli amechapika vibaya sana. Sasa taarifa ambazo zipo ni kwamba watu 40 wameuawa. Watu 40 wamefanyaje? Wameuawa. Wanajeshi 40 wameuawa na wengine kujeruhiwa. Taarifa ambazo dunia hatujui, ila vyombo vya habari vikubwa, iwe ni BBC, iwe ni Reuters, iwe ni Al Jazeera, vyombo vya habari, iwe ni DW, vyombo vya habari vikubwa duniani, iwe ni Russian Television, vikubwa duniani vimesema kwamba hakuna mtu aliyeuawa hata mmoja, isipokuwa ni madhara madogo madogo, isipokuwa asilimia 99 ya makombora hayo yamezuiliwa. Ila taarifa kutoka huko sasa, huko Mashariki ya Kati ni kwamba wanajeshi 40 wamekwisha lambishwa mchanga. Bado haijathibitika, ni za kusadikika. Ni za kusadikika. Ndivyo watu ambavyo wanavyoamini. Sasa nikusomee kidogo tu taarifa yenyewe inavyosema ili upate kufahamu kile ambacho kimeendelea kwa Mashariki ya Kati na kipigo cha mbwa ambacho Myahudi amekutana nacho. Sijui lakini kama Myahudi atakaa kimya, sijui lakini kama Myahudi anaweza akavumilia akaacha yaende kama yalivyo, au Myahudi atamwachia Mwenyezi Mungu, hatuna uhakika. Au pengine Myahudi atamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu huenda pia Myahudi akamwachia Mwenyezi Mungu kwamba yeye akaamua asilipe visasi akakaa kimya. Wakati mwingine vita vikubwa mambo anataka uyaacha yaende kama yalivyo, lakini je, Wayahudi watakubali wazalilike? Watakubali wapigike? Watakubali? Myahudi kweli akubali? Myahudi huyu Aache mambo yaende hivi hivi. Taarifa zilizopo ni kwamba Myahudi anapanga kulipa kisasi. Sasa sikiliza taarifa ambayo nakupa ndugu yako hapa, mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Tupo sisi kama hatupo, lakini tulikuwepo kutokako na amani, amani kama mbinguni. Amani iko mbinguni peke yake. Kwa bahati mbaya sana maeneo mengine amani hakuna. Kongo hakuna amani Kongo. Waafrika mkaisaidie Kongo. Sudani hakuna amani Sudani. Wale ndo kabisa wapuuzi wajinga wanaoona katika mambo ya kipuuzi eti kisa madaraka. Haya, ukienda Mashariki ya Kati huko ndo kabisa mambo ni mpwito mpwito, mambo ni mpekete mpekete, wameamua kumaliza. Nenda Urusi ndo kabisa ni makombora na mabomu, japo ya kuku ya Mungu ni mengi, ya kuku yake ni manyoya. Sasa kuna taarifa kwamba makombora kabisa ya Israeli na kwa sosi ambazo hazijawekwa hadharani, inasema kwamba wazi kabisa kwamba wanajeshi 40 wa Israeli wameuawa. Wanajeshi 40 wa Israeli wameuawa. Lakini pia vile vile wanajeshi katika jeshi 40 ambao wameuawa, ngoja nikusomee ndugu yangu, ngoja nikusomee kabisa ili mambo yakae sawa. Taarifa nilizozipata kutoka vyombo vya Kiarabu zinaonyesha kabisa Israeli imepata hasara kubwa sana na kambi za kijeshi zimeteketea vibaya sana kutokana na makombora ya Iran. Ila taarifa hizi haziwekwi hadharani, taarifa hizi zimefichwa, ila hasara wameingia sana Israeli, ambayo tumeshazungumza kwamba bilioni karibia bilioni 1 na milioni 300 dola za Kimarekani zimekwisha zimeteketea ndani ya masaa machache tu, ili kulinda Israeli, kulinda taifa lake, kujilinda dhidi ya makombora na madude ambayo hayaeleweki kutoka katika taifa la Irani. Mpaka sasa inasadikika, nadhani naomba nisikilize vizuri, sio kusema oh Mpoki amesema, sijasema mimi. Mpaka sasa inasadikika makamanda wapatao 40 wa ngazi za juu wamepoteza maisha na wengine 18 hali yao ni mbaya sana, hali yao ni mbaya sana. Taarifa hizo kutoka katika vyombo vya habari vya upande wa Waarabu. Sasa je, unaweza ukaamini? Unaweza ukaamini haya? Kwa sababu mambo ni mengi na hawa ni wadau kutoka Mashariki ya Kati wanasema kwamba hapana, nyie mnasema kwamba hamna aliyeuawa. Hapana, wapo Wayahudi wamekufa wengi tu. Ndio naambiwa makamanda wapatao 40 wa ngazi za juu wamepoteza maisha na wengine 18 hali yao ni mbaya sana. Hao ni Waisraeli. Je, unaziamini taarifa? Sisi tumeelewana eh? Hizi taarifa hazijaripotiwa kokote kule, isipokuwa mimi ndio nimeripoti hapa kwa sababu nimetumia taarifa hizi kutoka vyombo vya habari vya Mashariki ya Kati. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amekiri kwa kusema walijaribu kudungua baadhi ya drones zilizokuwa zikielekea Israeli kupitia kambi yao ya kijeshi iliyopo Jordan. Inaonekana kabisa Iran ilitumia mbinu mbadala kuanza kutuma drones kabla ya makombola. Hebu fikiria drones zote zingefika pamoja na makombola yote hayo, leo tungekuwa tunazungumza mengine. Tungekuwa tunazungumza mengine. Hizo ndio taarifa kwamba watu wa makamanda 40 wamelamba mchanga huko Israeli. Utaziamini hizi taarifa? Kwa sababu tukisema kwamba hakuna aliyeuawa, kuna baadhi ya watu wengi sana hawaamini kabisa kwamba hakuna mtu aliyeuawa. Mimi nikawaambia kama kweli kama ni asilimia 99 ya makombora yote yamepanguliwa, basi hamna maafa yote yale isipokuwa ni uharibifu mdogo umetokea, kama ambavyo vyombo vya habari vilivyoripoti. Ya taarifa ambazo nimekupa ni kwamba wanajeshi hao wamekwisha lambishwa mchanga. Basi ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagaza, tupo sisi kama tupo, lakini tulikuwepo kutoka kwa amani, amani kama mbinguni. Amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine.